Mara popote pale ulipo ndani ya kanda ya Ziwa, ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu atuje tuyatizame yale ambayo yamejiri katika uga wa michezo hii leo. Mwongozaji wako ni mimi Uswege Mwaka ninayekukaribisha katika kipindi chetu cha matukio ya michezo mwishoni mwa juma. Hivyo karibia sana msikilizaji wa Radio Saut FM, lakini pia utapata nafasi ya kutuma ujumbe mfupi kupitia simu namba 07 42 12 40 21. Narudia tena 07 42 12 40 21 ndio nambari pekee hiyo ya kutupata hapa mjengoni pindi utakapotuma ujumbe wako hapa studio. Lakini ndani ya mjengo sitakuwa peke yangu, bali nitakuwa naye Mwamba Ushindi Watson Kadege ambaye nitakuwa naye katika kipindi cha matukio ya mwishoni mwa juma hususan kimichezo. Ushindi, habari ya wewe?
Naam. Kwangu mimi ni salmini salama kabisa, sijajua upande wako.
Nami Mwenyezi Mungu anajalia salama kabisa.
Umeamka salama? Maana wanasema kuna watu mpaka sasa hivi bado hawajaamka, inabidi tuwaamshe.
Sawa msikilizaji wa Radio Saut FM, utapata kusikia yale ambayo yamejiri michezoni, lakini kubwa kuliko ikiwa ni klabu bingwa barani Afrika hapo jana, kipi kimetokea kwa Mkapa? Basi kuwa nikwambiaje mzee, kuwa tayari, sisi tuko hapa kwa ajili ya kukujuza. Lakini pia hii leo kombe la shirikisho barani Afrika litatimua vumbi pale katika dimba la Benjamin Mkapa, vivyo hivyo kama ilivyokuwa jana kwa kombe la klabu bingwa. Lakini leo pia kutakuwa na mchezo mmoja pale Benjamin Mkapa ambao utawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Constantine kutoka pale nchini Algeria, mchezo utakaopigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Lakini mbali na hapo tutaambaamba katika rada zile za kimataifa ambako huko pia tutakwenda kuangazia yepi yamejiri pale nchini Uingereza, Arsenal kulikoni, Liverpool dakika za jioni, si ndivyo? Lakini pia bila kusahau nchini Uhispania.
Wanakwambia vijana wa Hansi Flick mambo ni magumu kweli kweli. Mara baada ya kumtandika mpinzani wao, sasa mambo yameenda kuwa magumu kwenye La Liga.
Tuishie hapo msikilizaji wa Radio Saut FM, mimi ni kuombe tu kwamba uwe nasi toka tunapoanza mpaka pale ambapo tutakwenda kuweka nukta katika kipindi chetu hiki ambapo tunakukaribisha wewe. Bila wewe sisi si kitu, ila wewe na sisi tukiungana, hakika tunafanya kitu kilicho bora zaidi. Msikilizaji wa Radio Saut FM, tupate mapumziko mafupi, tutarejea.